Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ndugu zangu, ni kuamkieni kwa maamkizi yaliyokuwa bora kabisa. Nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, wakati wa kufurahisha watu, kufarajisha watu, hasa waliokuwa na hali duni East Africa, hasa Tanzania. Huu ni wakati wa kuwafurahisha kwa namna mbalimbali. Sisi katika taasisi ya Attaqwa Foundation tumeshaanza kujitayarisha na Ramadhani na Idi vile vile kwa kuwafanyia mambo mbalimbali ndugu zetu wanaoishi maeneo hayo au nchi hizo. Katika jambo ambalo tumelianza hivi karibuni ni kuwakusanyia nguo ndugu zetu waliokuwa na hali duni ili na wao wapate kuvaa vizuri kama vile sisi na familia zetu, watoto wetu wanavyovaa na wao wapate kuvaa vile vile. Taasisi ya Attaqwa Foundation imefika madukani hapa Muscat, Oman kama mnavyoona katika video clips hizi, na tumeshaanza kusanya na tumeshaanza kulipia, lakini bado idadi ni kubwa sana inayotakiwa ya nguo mbalimbali za wanaume ambao ni kanzu, kofia na mara hii kwa mara ya mwanzo kabisa tumeonelea baada ya kuombwa kwa muda mrefu kwamba wakina mama, shangazi zetu, mabinti zetu walikuwa hawapati chochote kwa hakika. Lakini mwaka huu kwa mara ya mwanzo pia na wao tutawapatia nguo mpya kabisa wavae kwenye Ramadhani na kwenye Idi pia. Ndugu yangu ambaye unapenda kusaidia na kutoa misaada yako, kutoa sadaka zako, unakaribishwa katika taasisi yetu hii. Kuna meli inaondoka hivi karibuni. Tumeonelea kwamba tukusanye haraka tuzilipie ili tuweze kusafirisha mzigo huu. Wasiliana na mimi au na kiongozi yoyote wa taasisi ya Taqwa ili utuletee mchango wako, tukanunue vitu tuvilipie, tuvifunge, tuvisafirishe kwa time kabla ya mwezi wa Ramadhani. Kwa leo ni hilo chache, na tunategemea misaada yenu, michango yenu, sadaka zenu. Wa hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.